Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maelfu ya watu wajitokeza kupiga kura katika uchaguzi wa Afrika Kusini.
Mimi ni Ferdinand Omondi nikiwa Johannesburg na kujuza yaliyojiri kwenye vituo vya kupiga kura.
Iran yasema haitozingatia makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 baada ya Marekani kujitoa na imetishia kuendeleza miradi yake ya urani. Mwanamke huyu wa Kikristo aliyehukumiwa kifo kwa kukufuru nchini Pakistan ameondoka nchini humo na mumewe. Na katika habari za michezo usiku huu, je, Tottenham Hotspur kufanya waliofanya Liverpool jana usiku na kukutanisha fainali ya timu zote za England?
Chochote kinaweza fanyika, tukienda pale tunaweza pambana vizuri na tukatoboa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Uchaguzi wa Afrika Kusini ni mtihani mgumu kwa chama kinachotawala nchini humo cha ANC tangu uchaguzi wa kidemokrasia ulipofanyika baada ya kuondokana na siasa za ubaguzi wa rangi mwaka 1994. Chama hicho kinapoteza kuungwa mkono na wengi kutokana na kashfa za ufisadi, uchumi unaodemadema na ukosefu wa ajira. Ferdinand Omondi yuko Johannesburg akifuatilia kwa karibu kabisa. Ferdinand.
Naam, Salim, hii leo Afrika Kusini wamepiga kura kumchagua atakayekuwa rais kwa muda wa miaka 5 ijao. Jumla vyama 48 vinashiriki uchaguzi huu wa kitaifa, lakini tume ya uchaguzi imekabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo kuchelewa kufungua vituo vingine kama saa 11 jioni, vituo vingine vikafungwa kwa muda kwa utovu wa usalama, na sehemu nyingine pia uchaguzi ukasitishwa kwa muda kwa sababu ya kupungua kwa karatasi za kupiga kura. Lakini tume imesema kwamba kwa ujumla shughuli imeenda kwa njia iliyo shwari. Nami nilihudhuria maeneo ambapo uchaguzi yalifanyika na nikaandaa taarifa ifuatayo. Asubuhi na mapema moja kwa moja wapiga kura walifika katika shule ya upili ya Orlando West mtaani Soweto. Wengi wa waliofika hapa walikuwa watu wazima. Ingawa kituo hiki ni karibu sana na alipokuwa akiishi Nelson Mandela, hii leo foleni hazikuwa ndefu kama zile wa mwaka 1994. Mmoja wa wale waliofika hapa alikuwa Queen Mokele na mwanawe Oratile Mokele mwenye umri wa miaka 18 ambaye anapiga kura kwa mara ya kwanza. Imebainika kuwa nusu ya raia wa Afrika Kusini ni vijana waliozaliwa baada ya nchi hii kupata demokrasia mwaka wa 94.
Some of our parents never got the chance to
Wazazi wetu hawakuwa na fursa kama hii kupiga kura na wazazi wao.
do this with their mothers.
Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo kubwa sana kumleta mwanangu kupiga kura.
So for me to come here with my daughter, it's such a huge thing.
Well, I think it means
Nimefurahia kupata fursa ya kuchagua mtu ambaye nadhani ataweza kuiongoza nchi hii vyema. Tunahitaji mabadiliko.
Niko katika barabara ya Vilakazi na katika mtaa huu kuna makao yake Nelson Mandela, Winnie Mandela na pia Askofu Mkuu Desmond Tutu, mashujaa waliopigania uhuru wa Afrika Kusini na kuwezesha vizazi vya sasa vya Waafrika weusi kuweza kupiga kura. Kwa upande mwingine mwa Johannesburg, katika shule ya msingi ya Rosebank, hali ilikuwa ile ile. Kulikuwa na utulivu na utaratibu uliofuatwa kwa kina, huku kila aliyefika hapa akiweza kutimiza haki yake ya kupiga kura.
It's not just a privilege, it's actually it's something that's required of you to put your voice, because if you don't put your voice in, then you have no right to complain when things don't go the way you want it to.
Ni jukumu la kujivunia kupiga kura, na sio jukumu tu, bali ni wajibu, kwa sababu usipopiga kura basi huna haki ya kulalamika mambo yanapokwenda mrama.
Hii ni mara ya sita wa Afrika Kusini wa tabaka zote wanashiriki uchaguzi tangu kuondolewa kwa serikali ya ubaguzi kwa misingi ya rangi. Lakini sio wote wanaostahili kupiga kura ambao wanashiriki mchakato huu.
I wouldn't want to vote into
Nisingetaka kupiga kura katika uchaguzi ambao hautaleta mabadiliko.
something that wouldn't bring change. Let me say there's been apartheid before we got into democracy, and the ANC took care of that.
Kulikuwa na uongozi wa ubaguzi wa rangi kabla ya demokrasia na chama cha ANC kilimaliza hayo, lakini tangu hapo ni ahadi tupu tu bila kutimizwa.
But then after that, it's just been this and that, this and that. There hasn't been any full delivery of the promises that they promised us.
Ndio sababu sioni maana ya kuenda kupiga foleni na mwishowe mambo yatakuwa yale yale.
Sio jijini Johannesburg pekee ambapo watu wamesusia uchaguzi. Katika mtaa wa mabanda wa Zuma mkoani Free State, kina Modibedi pia amesema kupiga kura hakumfaidi.
Ke kwatile
A bona jaanong no re voutela
Kama tungekuwa tunampigia kura Nelson Mandela, basi ningepiga kura.
motho a na re tshwere haholo Ntate Mandela.
Lakini barabara zimeharibika, hakuna maji safi na tunaishi maisha duni, wakati wao wanaishi maisha ya kifahari.
Ne ke tlo ya ke mathe ke sena letshwao. Nou tjenana re tlo vouta, ba tsamaya ka dikoloi tse ntle, bona ditsela di jwang, re nwa metsi a peipi.
Wanataka tuwapige kura ilhali hawajaleta mabadiliko yoyote.
Matokeo yanatarajiwa kutolewa kuanzia kesho Alhamisi, huku matokeo rasmi yakitangazwa siku ya Jumamosi. Uchaguzi huu umetajwa kuwa muhimu zaidi tangu mwaka 1994, huku ANC ikipigania ushindi wa zaidi ya asilimia 50 ya kura na washindani wake Mmusi Maimane na Julius Malema wakipigania haki ya kutajwa kama kiongozi rasmi wa upinzani. Naam, ili kuelewa zaidi mchakato wa siku ya leo, najiunga sasa na Dr. Bob Wekesa ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Daktari, uchaguzi huu unafanyika, lakini kuna Waafrika Kusini karibu milioni 10 au hata zaidi ambao wamesusia uchaguzi huu. Kutokana na haya, je, matokeo yatakosa uaminifu kwa kiasi gani ama utaathirika kiasi gani?
La kwanza ni kwamba wale ambao hawakujisajili kukuwa wanapiga kura, nafikiri ni kwamba wenyewe wamekosa fursa ya kufanya haki yao. Lakini inamaanisha kwamba Waafrika Kusini wengi hawana uaminifu na serikali iliyoko sasa na hata serikali ambazo pengine zinaweza kuja mbeleni, kwa sababu wanaona ni kwamba wamekuwa wakipiga uchaguzi kwa mara ya sita sasa, lakini hawajaipata manufaa. Hali ya uchumi imezorota, kazi kwa vijana hazipo, kuna hili swala la mashamba ambayo halitatuliwa, na kuna ile ambayo inaitwa kwa kimombo hapa service delivery. Watu kama vile kupata stima ama barabara ama maji na nini na nini. Kwa hivyo hiyo kususia ni kisiasa inaonyesha kwamba watu wa Afrika Kusini hawana uaminifu na serikali na vyama ambavyo vipo sasa.
Na kutokana na hayo, kuna wengine ambao wanasema kwamba huenda mshindi wa kura hii, tuseme kama ni Cyril Ramaphosa, labda huenda atashinda, lakini asipate kura nyingi, ama sasa tuseme isipofika asilimia 50, uongozi wake utakabiliwa na changamoto aina gani akijaribu kuunda serikali na kutekeleza ahadi zake?
Itakuwa vigumu sana kwa sababu katika sheria za hapa Afrika Kusini ni kwamba chama ambacho kitapata kura chini ya asilimia 50 lazima kiende kwa serikali ya mseto na chama kingine. Na kama hiyo itakuwa hivyo, itamaanisha kwamba ANC itaenda katika serikali ya mseto na chama kama EFF cha Julius Malema ama Democratic Alliance cha Mmusi Maimane. Na katika vile tunajua hapa Afrika ama na ulimwenguni kote, serikali za mseto huwa zina shida sana, kwa sababu watu wanakuja na ideologies tofauti, wana mwenendo tofauti, na kwa hivyo kuendesha serikali na kufanya miradi ya kusaidia wananchi itawezekana.
Kwa haraka haraka, wengine wanasema kwamba chama cha ANC katika uchaguzi huu utaijenga ama kuibomoa chama hicho. Unakubaliana na wazo hili?
Nakubaliana nayo kwa sababu hata kama ANC itashinda, tayari tunaona kwamba kutokea mwaka wa 1994 kimekuwa kikipoteza kura, asilimia yake inaenda ikienda chini. Kwa hivyo hata kama watashinda bado watakuwa ni wanaenda chini badala ya kupanda juu. Kwa hivyo inaonekana ANC iko na changamoto sana kubwa kabisa.
Huyo ni Dr. Bob Wekesa ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Na ni majira ya saa 2 hapa Afrika Kusini, kumaanisha kwamba kupiga kura kunamalizika kama saa 1, saa 3 watafunga kisha waanza kuhesabu, na inatarajiwa kwamba matokeo rasmi yatatolewa mnamo siku ya Jumamosi. Salim.
Asante sana Ferdinand Omondi, pole na baridi. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili ya uchaguzi huo, na hadi matokeo yatakapotoka tutakuletea hapa hapa. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwanamfalme wa hapa Uingereza Prince Harry na mke wake Meghan wamempa jina mtoto wao Archie Harrison Mountbatten Windsor. Mapema leo kwa mara ya kwanza tangu kuzaliwa kwa mtoto wao siku ya Jumatatu, wamejitokeza katika kasri ya Windsor kumuonesha mtoto wao hadharani. Meghan amesema amebahatika kuwa na wanaume hawa wawili wazuri kabisa duniani. Prince Harry, huku akiwa amembeba mtoto wao, amesema wamefurahi sana kupata mtoto.
Tanzania iko kwenye mazungumzo na makampuni ya nchi za Magharibi na China kuhusu uwezekano wa kuwa na gari inayotumia umeme kufikisha watu katika kilele cha mlima Kilimanjaro, mlima mrefu zaidi barani Afrika. Naibu waziri wa utalii wa nchi hiyo anasema hatua hiyo itaongeza idadi ya watalii kwa 50%. Mapagazi na waongozaji safari za utalii wameshutumu mpango huo wakisema ajira zao zitakuwa hatarini. Wanataka mlima huo kuachwa kama ulivyo. Rais Donald Trump ametumia uwezo wake wa rais juu ya ripoti yote ya Mueller kuhusu kujihusisha na Urusi katika uchaguzi wa Marekani. Hii ni mara ya kwanza kwa Bwana Trump kutumia sheria ya siri za rais yenye lengo la kuzuia uchapishwaji wa sehemu za ripoti hiyo maalum. Amewahi kusema kuwa ripoti hiyo inamwondolea yeye lawama kabisa. Iran inasema kuwa haitozingatia tena makubaliano ya mwaka 2015 kuhusu nyuklia. Hili limejitokeza mwaka mmoja baada ya Marekani kujiondoa kwenye mkataba huo. Rais wa Iran Hassan Rouhani amesema ataendelea kukusanya madini ya urani yaliyorutubishwa nchini mwake kuliko kuuza nje ya nchi. Bwana Rouhani pia ametishia kuanzisha tena mpango wa uzalishaji wa urani iliyorutubishwa katika muda wa miezi miwili. Wazir Hamsin ana taarifa hiyo.
Yalikuwa makubaliano yaliyokaribishwa na nchi zenye nguvu duniani. Mwaka 2015 Iran ilikubali kupunguza shughuli zake za kurutubisha nyuklia iliyoondolewa vikwazo vya kiuchumi, lakini sasa makubaliano yameanza kusambaratika. Mwaka mmoja baada ya Marekani kujiondoa kwenye makubaliano na kurudisha vikwazo, Iran inasema haitotekeleza sehemu ya makubaliano hayo. Rais Rouhani sasa anasema nchi yake itaendeleza shughuli hizo na haitouza madini yake ya uranium yaliyorutubishwa. Na sasa anatishia kurudia uzalishaji wa madini ya uranium yaliyorutubishwa. Ametoa siku 60 kwa pande zilizohusika kwenye makubaliano kutimiza ahadi walizotoa za kifedha na mafuta. Anapata shinikizo kubwa. Sarafu ya Iran imeshuka thamani zaidi. Mfumuko wa bei umekithiri mara 4 zaidi, huku uwekezaji kutoka nje ukififia. Marekani imetuma ndege kwenye eneo hilo na mwanadiplomasia wake mkuu amefanya ziara ya ghafla katika nchi jirani ya Iraq. Maafisa wa Marekani wanasema vikosi vyao na washirika wake wanakabiliana na vitisho vipya kutoka kwa Iran, lakini hawajaeleza kinachosababisha vitisho hivyo. Sasa vipi kuhusu bara Ulaya? Wako kwenye songo mbingo kati ya ikulu ya White House na utawala wa Tehran.
و اون مشکل این که در ذهنشون همیشه این است که آمریکا را کدخدا می‌دونن و این تفکر اروپایی است که نمی‌گذاره اونها تصمیم.
Bara Ulaya inaona Marekani kama liwali wao. Fikra kama hizi haziwapi nafasi ya wao kufanya maamuzi thabiti kwa maslahi yao ya taifa.
Wakati wa ziara yake nchini Uingereza mapema leo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo anasema Washington itahakikisha kuwa Iran haina nafasi ya kutengeneza silaha za nyuklia na ana matumaini kuwa bara Ulaya litawaunga mkono.
Iran's decision to depart from the JCPOA for us mostly is about the decision to work on their nuclear program, to create pathways which might reduce their breakout time.
Uamuzi wa Iran kujiondoa kwenye mpango wa JCPOA kwetu sisi inamaanisha ni uamuzi wa kuendelea na mpango wao wa nyuklia, kujitengenezea njia.
These are the things that are essential for us to continue to work and to observe.
Hivi ndivyo vitu ambavyo sisi tunapaswa kuvifanyia kazi na kutizama kwa makini, na nina imani tukiangalia shughuli za Iran, Uingereza na washirika wetu wa Ulaya watakuwa makini kuhakikisha Iran haina fursa ya kuwa na mfumo wa silaha za nyuklia.
And I am confident that as we watch Iran's activities, the United Kingdom and our European partners will move forward together to ensure that Iran has no for a nuclear weapon system.
Lakini vikwazo vya Marekani vinatatiza Iran zaidi. Iran inafahamu ukiukwaji wa makubaliano kunaweza kusababisha kurejeshwa kwa vikwazo vya kimataifa dhidi yao, lakini inakashifiwa kwa kutofanya lolote kuhusu suala hilo. Ni mkakati hatari, lakini Iran iko kwenye njia panda. Wazir Khamsin, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: maelfu ya watu wamejitokeza kupiga kura katika uchaguzi wa Afrika Kusini. Uchaguzi huu ni changamoto kubwa kwa chama tawala cha ANC katika kipindi cha miaka 25. Ikulu ya Marekani imesema kuwa uamuzi wa Iran kuacha kufuata baadhi ya ahadi zake ilizotoa mwaka 2005 kuhusu mpango wa nyuklia ni usaliti. Maafisa nchini Pakistan wamethibitishia BBC kuwa Asia Bibi, mwanamke wa Kikristo aliyekuwa akisubiri hukumu ya kifo kwa miaka 8 baada ya kuhukumiwa kwa kukufuru, ameondoka nchini humo na mumewe. Hawakuthibitisha nchi aliyokwenda, lakini wakili wake anasema tayari amewasili nchini Canada, ambapo inafahamika kuwa mabinti zake wawili wamepewa hifadhi. Zawadi Machibi anasimulia zaidi jinsi kesi hii ilivyoigawa Pakistan.
Kesi ya Asia Bibi imekuwa moja ya kesi zilizosababisha uhasama na mgawanyiko mkubwa katika historia ya Pakistan, Na mirindimo yake ikasambaa kuvuka mipaka ya nchi, ikichagizwa na shinikizo la kimataifa la kuachiliwa kwake huru. Mwanamke huyu Mkristo kwanza alituhumiwa kwa kukufuru kufuatia mabishano kati yake na kundi la wanawake kijijini kwake jimbo la Punjab mwezi Juni mwaka 2009. Alituhumiwa kusema maneno yasiyoheshimu Uislamu baada ya kumkatalia kunywa maji kwenye bilauri yao kwa sababu hakuwa Muislamu. Alishika msimamo wake kuwa hakuwa na hatia, lakini akawa mwanamke wa kwanza Pakistan kuhukumiwa kifo kwa kukufuru. Hukumu yake ikabatilishwa na mahakama kuu ya nchi hiyo mwaka jana, uamuzi uliopokelewa kwa hasira na maelfu ya waandamanaji wanaounga mkono makundi ya Kiislamu yenye msimamo mkali. Wanasiasa wawili waliozungumzia kumuunga mkono hadharani wakitaka mageuzi yafanyike kuhusu sheria ya kukufuru nchini humo waliuawa. Tangu wakati huo amekuwa kama aliyesahauliwa na kuwekwa mahali kusikojulikana. Inadhaniwa kuwa alikuwa mahali penye ulinzi chini ya vikosi vya usalama ambao walihofia wakimwachia usalama wake ungekuwa hatarini. Familia yake imekuwa ikisisitiza kuwa haitakuwa salama kwake kuendelea kuishi Pakistan akiachiliwa huru. Lakini sasa wana sababu ya kufurahi na kutumai kuwa madhila yote yaliyodumu kwa karibu ya muongo mmoja sasa yamefikia kikomo. Zawadi Machibya, BBC.
Mkutano wa nne wa wadau mbalimbali wa sekta ya afya kutoka Afrika Mashariki umefanyika hapa London. Madaktari, wataalam na wafadhili wamekutana kujadili jinsi ya kuimarisha sekta ya afya. Elizabeth Kazibure anatuarifu zaidi.
Wajumbe kutoka mataifa ya Uganda, Kenya na Tanzania wamejumuika na kutazama hatua ambazo zinachukuliwa na serikali za mataifa hayo na kuona kwa jinsi gani wanaweza kusaidia katika kuimarisha huduma za afya.
Wadau ambao wamekutana hapa London wanalenga kusaka njia bora za kuimarisha huduma za afya katika mataifa ya Afrika Mashariki.
Wamemulika masuala mbalimbali ikiwemo vipaumbele vya kukabiliana na magonjwa kama vile malaria, lakini pia kutazama upatikanaji wa dawa na huduma muhimu za kiafya.
Sasa utakuta kwamba serikali sasa hivi imeshajikita katika kununua mashine na mashine sasa zinapatikana, lakini sasa hujapitia kuwapa watu wetu mafunzo ili waweze kutumia zile zana na kuanza kufanya tiba radiolojia, na kinachokosekana kwa kweli ni mafunzo, na si zaidi ndio tumejikita katika kusaidia hilo.
Tunaandaa pia miradi ya mafunzo yaliyolenga watu ambao tayari wamemaliza kusoma chuo kikuu ili kuongeza mbinu na kuziba mapengo kadhaa yaliyojitokeza ya mafunzo wakiwa kazini ili kuinua ubora wa kazi wanazozifanya.
Mbali na huduma za afya, suala la dawa bandia pia limeguswa, ambapo mifano kutoka nchi zilizoendelea inaweza kutumiwa katika kukabiliana na tatizo hilo.
Kuhakikisha kuwa tuna mifumo bora kabisa katika nchi zetu, kwa sababu zikiwepo taasisi imara, maana yake zitaimarisha huduma za afya katika mataifa ambayo tunafanya nayo kazi.
Uingereza ina uhusiano wa muda mrefu na Afrika Mashariki, na kama afisa wa ngazi ya juu wa taasisi ya elimu ya afya ya England ambayo ni nguvu kazi ya mfumo wa afya wa Uingereza, tunadhani umefika wakati tufanyie mabadiliko jinsi tunavyosaidia na kuendeleza mifumo ya afya ya Afrika Mashariki.
Mkutano huu unatarajiwa kusaidia pia katika kuchochea ushirikiano wa karibu kati ya Uingereza na mataifa ya Afrika Mashariki na kubadilishana mawazo na uzoefu ili kufikia malengo ya huduma bora. Elizabeth Kazibure, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo tutatazama jinsi majogoo wa Liverpool walivyoweza kuandika historia na kubirua matokeo kwenye kusaka klabu bingwa Ulaya. Tuko na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Na Tottenham watataka kujaribu kufanya walichofanya Liverpool, mashabiki wa soka duniani ambapo watakikumbuka. Bila shaka ni usiku ambao mashabiki wa Liverpool hawatasahau. Walitaka kushinda 4-0 dhidi ya Barcelona, walitakiwa kushinda 4-0 na ndicho walichokifanya. Zuhura Yunus anatuarifu zaidi.
Liverpool wamesonga mbele na kuingia fainali ya kusaka klabu bingwa Ulaya baada ya kuizaba Barcelona. Walifungwa mabao 3-0 katika mchezo wa kwanza, lakini waliweza kubadili mchezo na kupachika mabao 4 na kujihakikishia kucheza fainali itakayofanyika mjini Madrid. Mashabiki hakuamini walichokiona.
Nilianza kuamini baada ya kupachika bao la kwanza. Walipofunga la pili tu nikajua wataweza. Safi sana.
Safi sana, moja ya mechi bora kuwahi kuziona kwenye dimba la Anfield.
Huu ni msimu wa pili mfululizo Liverpool imefika fainali ya klabu bingwa Ulaya.
Sasa watakutana ama na Ajax au Tottenham wanaocheza usiku huu. Fainali ni Juni mosi. Zuhra Yunus, BBC.
Na Spurs nao watataka kujaribu hicho walichofanya Liverpool jana usiku kwa kubadili matokeo ya wanapokutana na Ajax usiku huu. Ajax ambao unawaona hapo walishinda 1-0 wiki iliyopita, watajaribu kufika fainali kwa mara ya kwanza tangu mwaka 96. Meneja wa Ajax wanaongoza ligi ya nchi hiyo amesema hawatachukulia mchezo huu kwa wepesi. Kwa upande wa Spurs, meneja wake ana matumaini pia ya kusonga mbele.
We need a very important, good collective performance because it's going to be tough.
Tunahitaji kuwa na kiwango kizuri, ni muhimu kwa sababu itakuwa mchezo mgumu.
Ajax is very good team.
Ajax ni timu nzuri sana, na ni kweli Son hakucheza mchezo wa kwanza, lakini cha muhimu ni kiwango chetu kama timu.
And of course, it's true that Sonny wasn't on the first leg, but the most important is our performance like a team.
Nou, je speelt tegen een Premier League ploeg. En dus de intensiteit in de wedstrijd die is even wat anders.
Unapocheza dhidi ya timu ya England yenye kasi, hali ni tofauti kidogo. Tumewahi kukutana na hali kama hiyo dhidi ya Real na Juventus.
We hebben al meer meegemaakt.
Kama ulivyoona mchezo wa awali dhidi ya Spurs, tuliweza kwenda nao sambamba kwa kasi.
Als tegen Juventus, tegen Real Madrid in de eerste wedstrijd ook. Maar dat zag je gezien in de wedstrijd.
Tutatumia uzoefu huo na kwenda nao hadi mwisho.
Dit team heeft het vermogen.
Wakati huo huo, kiungo wa kimataifa wa Kenya Victor Wanyama anaichezea Spurs amesema ana matumaini kuwa wataweza kubadili matokeo ya usiku huu dhidi ya Ajax. Wanyama amesafiri hadi Uholanzi, lakini kabla hajaondoka nilizungumza naye machache kuhusu Spurs na mchezo wa usiku huu.
Nimekuwa hapa hii ni msimu ya tatu na tumekuwa tukifanya vizuri kila msimu, tukipanda juu, tukipanda juu. Kama msimu uliopita tulitokea quarters, hii msimu tumefika mpaka semi final. Inaonyesha tunaendelea kupanda, tunaendelea kupanda. Kwa hivyo ni bidii tu na kuendelea, huwezi jua labda tuko karibu kushinda kitu.
Mchezo wa marudiano dhidi ya Ajax unauonaje?
Nafikiria itakuwa ni mchezo nzuri kwa maanake kimimi naona tuna bado nafasi na chochote kinaweza fanyika. Tukienda pale tunaweza pambana vizuri na tukatoboa.
Wanyama huyo. Chelsea wamepoteza rufaa yao dhidi ya uamuzi wa FIFA wa kupiga marufuku kusajili wachezaji kwa madirisha mawili ya usajili. Mabadiliko pekee yaliyofanywa kwenye adhabu hiyo ya Chelsea ni kuruhusiwa kusajili vijana chini ya umri wa miaka 16 na kutoka Uingereza pekee wakati wa adhabu hiyo. Adhabu hiyo inaisha mwaka 2020. Mwisho wa habari za michezo. Haraka haraka tuangalie ujumbe wako kuhusiana na ushindi wa Liverpool. Babu Makundi, asante sana. Hapana, huyu ni Maurizio Sarri. Anasema Makundi anasema kwamba Klopp ni kocha bora wa UEFA msimu huu. Vile vile ujumbe mwingine unatoka kwa nani hapa? Nixon Jason. Asante sana Niki. Unasema lazima Klopp atambue umuhimu wa Origi ambaye babake pia ni Mkenya. Joseph Lule anasema asante sana Klopp, umeishangaza dunia hakika na kuombea uchukue ubingwa wa Ulaya. Shukran sana kwa ujumbe wako huo, na kwa mashabiki wa Liverpool endeleeni kusherekea ushindi huu na mnacheza fainali. Na hatimaye mashindano ya kila mwaka ya magari kuruka juu ya magari menzake imefanyika tena wiki hii. Magari mabovu 10 yapangwa chini huku moja zima likivuka. Usio na wasiwasi, hakuna dereva aliyeumia hapa katika michuano hii, na mshindi alikuwa utamuona hapa, wacha hilo liende, itakuja gari nyingine wa anaendesha gari la pinki. Huyu hapa ndo alikuwa mshindi. Tizama anavyokwenda na kuruka. Tu, tu, tu. Muda umekwisha. Mwisho wa Dira ya Dunia, usikose kuungana nasi tena kesho. Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.